Mtazamaji, unaweza kujifunza mambo mengi zaidi ya historia ya bara la Afrika katika eneo hili maarufu kabisa katika jiji la Arusha linaitwa Clock Tower. Hapa ni katikati ya jiji la Arusha, lakini vile vile inatajwa kwamba hapa ni katikati ya bara la Afrika. Ili kujua mengi zaidi, basi ambatana nami, naitwa Veronica Natalis. Kulingana na halmashauri ya jiji la Arusha, eneo hili la Clock Tower limetunza kumbukumbu na historia kuhusu bara la Afrika kutokana na kuwepo kwa barabara zinazounganisha nchi hizo. Baada ya vita vya pili vya dunia, mpiganaji wa vita Mjerumani aliyeuawa na majeshi ya Uingereza alizikwa katika eneo hili ambapo pamejengwa mnara kama kumbukumbu.
Hili eneo toka mwaka 1945 lipo. Kwa hiyo mamlaka za miji enzi za ukoloni zilikuwa zinalo. Baada ya siku kupata uhuru likarisishwa kwenye mamlaka za serikali yetu. Kwa hiyo kulikuwa kuna halmashauri ya mji wa Arusha, lakini mpaka sasa linamilikiwa na halmashauri ya jiji la Arusha.
Eneo hili linalotajwa kuwa katikati ya bara la Afrika huwavutia watu kutoka kila pembe ya dunia kutembelea na kujifunza mambo mbalimbali, ikiwepo historia kuhusu wapiganaji wa vita vya pili vya dunia, makoloni ya nchi za Afrika kabla ya uhuru, pamoja na mandhari nzuri ya kuvutia ya jiji la Arusha.
Kwa sababu kwanza kuna barabara kuu ya kutoka Cape Town mpaka Cairo inapita hapa. Sasa hii barabara kuu ni imesababishwa kufanya kwamba hapa kwa ni maeneo ya katikati, na katika bara letu la Afrika hakuna barabara kuu nyingine inaweza kutoka Cairo kwenda Cape Town. Maana haiwezi kapita, timizi lazima ipite baharini kwenye mgongo wa Afrika. Lakini kwa sababu nchi yetu imebarikiwa kukaa katikati ya eneo ambalo ni njia halisi ya kwenda Cairo, eneo la moja kwa moja, na ndio hili.
Wafanya biashara wanaozunguka eneo hili la Clock Tower wanaeleza kwamba huwa wanapata wateja wengi zaidi kipindi ambapo watalii wa ndani na nje wanapokuja kutembelea hapa.
Kwa kweli hapa hivi Arusha mimi ni mgeni, sijaja muda sana. Kutokana na ile kwamba kumbukumbu ya hapa hivi yoyote ile sijui, lakini ndo najifunza ili niweze kuijua.
Kwa hiyo hata watalii wanaokuja hapa na mimi nafaidika, kununua magazeti na mimi napata hela.
Watu kutoka maeneo mbalimbali wanaruhusiwa kulitembelea eneo hili na kupiga picha. Kutoka hapa Clock Tower Arusha, Tanzania, mimi ni Veronica Natalis wa DW.